Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almubarakun alafadil. Wallahi ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Ya sayyid aluqalai wa ya khayra alwara wa ya man ataita ila alhayati mubashira wa bu'ithta fil qur'ani fina hadiya wa tala'ta bil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha salatan daimatan mustamirratan ila yaumi nalqak wa ba'd. Ayuha almubarakun, lazilna natahaddath an an-nisaa allati akmalahunna dinahunna wa faddalahunna ala nisai alalamin. Ikiwa bado tunawaendeleza wale wanawake ambao tulikuwa tumeazimia kuwataja kama hadithi ya Mtume ilivyowataja. Kamula min arrijali kathirun wa lam yakmulu min an-nisa'i siwa arba'a, wamekamilika katika wanaume wakiwa wengi mno, lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wanawake wanne. Kwa hiyo wanawake wanne hao ndo tuliokuwa tunakwenda nao ni silsila mpaka tuwamalize, ili wanawake wa Kiislamu wapate kuwajua ni kina nani hao, allata akmalahunna dinahunna, ambao wao dini zao zimekamilika. Tulimaliza Bibi Maryam binta Imran ibn Mathan, na tukaweza kuona baadhi ya mambo ambayo kapitia, na tukaona namna gani hali ilimwinua yeye akawa ni mwanamke bora. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Maryam, hakika Mwenyezi Mungu amekutukuza akakuinua tena akakutukuza kule kwa wanawake wote, kwa wanawake wote ulimwenguni. Kwa hiyo Maryam, una daraja ya mwanzo katika wanawake bora. Sasa leo tutakwenda kumwangalia mwanamke wa pili ambaye Mtume amemtaja katika ahadith, ambaye anaitwa Asiya bintu Muzahim. Wa man hadhihi almar'a, nani huyu mwanamke? Kanat taqiyan war'iyan wa zulfa ila Allah, alikuwa ni mwanamke mcha Mungu mwenye waraa, zuhdiya, mwanamke ambaye kapa mgongo dunia, alafu mtu ambaye yu karibu sana na Mola wake. Huyu ndo alikuwa akiitwa Asiya bintu Muzahim. Wa kanat abuha kamathaliha, na baba yake alikuwa ni mfano wake, kwa sababu tabia za uchamungu, tabia za ihsan, tabia za kuipa mgongo dunia na kuiona si chochote, yeye na baba yake wamezisoma kutoka katika suhufi Ibrahim, kutoka katika masuhufu yaliyokuja nayo Ibrahim aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwayo yale ndio sababu Sayyida Asiya binta Muzahim wa abuha wakawa wanafuata zile taratibu na sheria na hishma ya kwamba Allah ni mmoja na wala hakuna katika ardhi mwingine yeyote. Wala tad'u ma'a Allahi ahada, usije ukaja ukaomba kwa Mwenyezi Mungu na mwingine yeyote. Lazima mwelekee yeye Mwenyezi Mungu, wasije kuwa kama wale watu wengine. Vipi, mbona nyinyi mna miungu na alafu kuna Mungu mwingine? Wanasema hawa tumeweka litakuna zulfa ilaina, au wao ni wa karibu kwetu, wao wanachukua kutoka kwetu mambo yetu yapeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abadan, abadan, abadan. Mwenyezi Mungu anasema ni karibu na watu wote, wakinihitaji waniombe mimi na waniitike mimi, basi nitawapa wao yale ambayo wanayahitaji. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nani mwanamke huyu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim, Suratul Qasas, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin.
Hakika ya Firaun, inna firauna ala ay takabburan fil ardi wa jabbaran anida. Huyu Firauni alifanya kibri katika ardhi na kujiinua na kujitukuza yeye zaidi, hakuna mwingine. Fahashara fanada, kabla na baada akatangaza watu kuambia kwamba mimi ndiye Mola wenu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu niliyetukuka, niliye juu. Kwa hiyo hakuna mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo maombi yenu yote mniletee mimi. Huyu ni Firaun, alikuwa akimuita Ramses katika ardhi ya Firaun, katika ardhi ya Masri. Na katika hii ardhi ya Masri kulikuwa kuna makundi mawili, taifatani, taifatun alqibtiya wa taifatun alisrailiya. Kuna kundi hili lilikuwa likijulikana kama ni Qibti, ambapo huku anapatikana Firauni na watu wake, na taifa la Banu Israil, wana wa Bani Israil, na hawa ni watu ambao anatokea Sayyiduna Musa na watu wake. Kwa hiyo kundi moja katika makundi haya mawili, Firauni jaala ahlaha shi'an, amewafanya watu wake hawa ni makundi. Yastadhifu taifatan minhum, kuna kundi moja analidhoofisha, yudhabihu abnaahum, ilo kundi analolidhoofisha anawachinja watoto wao wa kiume, wayastahyi nisaahum, alafu anawacha hai watoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin, kwa hakika yeye alikuwa ni katika wenye kufanya ufisadi katika hii ardhi. Firauni laanatullahi alayhi, laana za Allah zimjie juu yake. Sasa katika maisha ambayo alikuwa akipita Firauni, sasa fakanat yuridu an yatazawaja almar'a allati sayakuna sayyida, alikuwa anahitaji sasa kuwa na mwanamke ambaye mwanamke huyo atakuwa ni sayyida, yani prince, yani atakuwa ni queen wa kwake yeye Firauni la'natullah. Fakana yabhathu ala almar'ati allati yastahiqu alayhi, akawa anamtafuta ni mwanamke gani ambaye anastahiki kwake yeye. Akaangalia miraran wa tikrara, faraa sayyidatan adhimatan wa jamalan wa mansiba, akamwona mwanamke mrembo mzuri anapendeza kutoka katika familia ya bwana mmoja anayeitwa Muzahim Taqiyun. Huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu sana, huyu Muzahim. Basi Firauni akaenda zake pale, anataka kwenda kuposa. Akifika Firauni kwa huyu bwana anaitwa Muzahim, wakati huu Firauni tayari ameshakuwa ni mfalme, lakini bado hajajitangaza kwamba yeye ni Mungu. Basi Firauni alipofika mpaka kwa huyu bwana Muzahim, akamtongoza, akamhamasisha, akamvuta, akamadvise, akampa kila aina ya persuading kwamba yeye anamhitaji binti yake. Basi Muzahib alijua vitimbi vya huyu Firauni anavyovifanya. Faarafa Muzahib alayhi annahu kaidun min kaidi dunya, huyu bwana ana vitimbi vikubwa sana, haiwezekani kwamba aumuoe binti yangu. Faaba, yule bwana akakataa. Ataaba alayya, unanikatalia mimi? Firauni anamwambia unanikatalia mimi? Akamfuata mtoto wake Bibi Asia, akafuatwa yeye na Firauni. In kunti la turidin, ikiwa hutaka an atazawaja alaiki, ni kuwe wewe, wallahi saaktulu abuki, nitamua baba yako. In kunti la turidina an atazawaja alaik, wallahi saaktulu abuk, ukiwa hutaki ni kuoe basi baba yako nitamua. Bibi Asia anampenda baba yake, ikabidi Bibi Asia akubali lile jambo. Akakubali Bibi Asia kuolewa na Firauni laanatullahi alaihi, ili baba yake amuokoe. Na alimshawishi baba yake hana lolote atakaloliendea kule isipokuwa atakwenda kuwa mcha Mungu vile vile. Manake baba yake alihofia mambo mawili: kwanza, mtoto wake anapelekwa katika utaghuti, ushaitan, alafu mtoto wake atakuja kusahau masala ya ucha Mungu kwa sababu amemfunza vizuri binti yake mzee Muzahim. Na haya yalitokezea katika utawala wa Uthmania au utawala wa Umawiya. Hapa alitokezea mfalme mmoja ambaye alimtaka binti yake bwana mmoja anaitwa Said ibn al-Musayyib. Akamwambia Said ibn al-Musayyib, niwezeshe binti yako utaishi maisha mazuri. Said ibn al-Musayyib akasema, siwezi kukuozesha binti yangu, nimemfunza Qur'an, ameihifadhi katika kichwa chake, wa ilmu wa athar wa hadithu nabii, zote ziko katika kichwa chake, halafu nije nimlete katika ufalme wako apite katika zulia lekundu asahau yale niliyomfunza.
Hatukatazi kwamba watoto wakawa wenye tabia nzuri, waliofunzwa vizuri, wakaozeshwa katika watu waliokuwa matajiri. Hofu tu za baadhi ya wazazi kwamba wanaogopa watoto wao wataenda kupoteza yale waliojifunza kutoka kwao. Hizi ni hofu tu za wazazi. Na naam, baadhi ya wazazi huwa wanapoteza kweli zile direction kwa watoto wao wa kuambia waende, kwa sababu wataweza kumchuna pesa alafu watamletea mzee, yeye atatumia, haijalishi ni namna gani atapotea mtoto wake. Basi mzee Muzahib akamwambia, kama umetaka binti yangu hayo nenda, lakini usimsahau Mola wako aliyekuumba. Basi Firauni akamuoa binti yule anayeitwa Asia bintu Muzahim, akaishi kwa Firauni muda alioishi pale. Na Firauni bado anaendelea kuwa anatakabura wa ala fil ardi, na Mwenyezi Mungu mwisho akatoa ahadi yake akasema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Firauni anawatesa sana hawa watu, basi tunataka tuwainue hawa ambao wanadhoofishwa katika ardhi, tunataka tuwainue, tuwape msaada, tuwape fadla, ihsan. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'imma, halafu hao wanadhoofishwa tutawafanya kwa wao ni viongozi, wanaj'alahum alwarithin. Na hii ardhi yote ya Bani Israila na Misri kwa Wakipti na Bani Israili wote watairithi hao watu ambao wanadhoofishwa. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamuinua anayemtaka na anamporomosha anayemtaka. Mwenyezi Mungu anamfanya kiongozi anayemtaka na anamfanya kuwa mtumwa anayemtaka, anamuua anayemtaka, anamfanya kuwa hai anayemtaka. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo ndio anayopeleka, yudabbiru ma yashau fil ardi. Tena akasema Mwenyezi Mungu huyo Firauni na kiburi chake anachokifanya, wanumakkina lahum fil ardi wanuriya firauna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, na kwa hakika tutawapa nguvu hao wanaodhoofishwa na yeye Firauni huyo tutamtisha yeye pamoja na jeshi lake na huyo Haman kwa yale mambo ambayo wanayaogopea, tutamtisha nayo, tutamuonesha tu katika mambo yetu. Basi Firauni laanatullahi, kwa sababu hii alikuja akaota ndoto siku moja. Ndoto hii aliota kwamba anna naru tuqadu qibtiya, moto unachoma wana wa Kipti, moto unatoka kutoka utawala kutoka katika wa Bani Israil, moto ule unakwenda katika nyumba za watu wa Kipti, moto unaunguza nyumba za watu wa Kipti, halafu unaacha hai watu waliokuwa ni wa Bani Israil. Firauni alipotaka utafiti na alipochunguza, alipoinvestigate hii ndoto, watu wakamwambia kwamba atazaliwa mtoto ambaye atakuja kukuondosha katika kiti chako Firauni, na mtoto huyo atatoka zake Bani Israil. Faamara junuduhu an yuqatila faamara junuduhu an yadhbahu jami'u auladahum, akaamrisha huyo Firauni kwamba nendeni kawachinjeni watoto wa kiume wote watakaozaliwa kwa kule Bani Israili. Sasa kukawa kuna chinja chinja sasa kule watoto wanachinjwa wa kiume wanachinjwa. Sasa ikawa inapatikana katika ardhi ya Bani Israili hakuna mtoto wa kiume isipokuwa anaonekana ni mtoto wa kike tu. Hali ile ikawa inatisha kwa sababu hawa Wakipti wanawategemea watu wa Bani Israili wawajengee yale makasri ambayo tunayaona mpaka leo Masri. Sasa vipi watachinjwa wale watoto na ndio wanawategemea kujenga haya makasri? Firauni akafuatwa. E Firauni, la taktuluhum, usiwaue tena, inatosha. Kwa hapa ilipoishia panatosha. Firauni akasema la, siwezi kuliacha hili suala, lazima tuwaue. Anasema hawa ndio wanaotutengenezea sisi nyumba zetu, ndio wanaotutengenezea sisi majumba yetu hayo tunaishi. Sasa wale ukishawaua vipi itakuwaje? Akasema basi nipeni ushauri nifanye nini? Akasema uktuluhum aman watrukuhum aman, mwaka mmoja waue, mwaka mmoja waache. Uwa mwaka mmoja na mwaka mwingine acha kuwa huru wao. Basi Firauni laanatullahi ile rai akaikubali, akasema nitawaua mwaka mmoja. Akasema la azbahuhum wahid, la adhbahuhum aman wa saatrukuhum aman, nitachinja wao mwaka mmoja na nitaacha kuwa hai wao mwaka mmoja. Firauni laanatullahi alayhi, kwa kuwa anatakabbar. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsikia Firauni anasema wauliwe watoto wao mwaka mmoja, alafu mwaka mwingine waachwe huru. Na hapo ndipo ikaanza sasa chinja chinja ya kuwachinja hawa watoto kwa wana wa Bani Israili.
Na kila askari alihakikishwa kwamba alikuwa anawekwa katika kila nyumba ambayo humo anajulikana yuko mwanamke hamila, ni mwanamke ambaye tayari amebeba ujauzito. Askari anatizama mwisho atakapokuja kujifungua, akajifungulia nani, wa kike au wa kiume. Basi kila askari akiona kazaliwa wa kiume, mtoto yule anamchukua pale pale kutoka katika mikono ya mama yake, mtoto anachinjwa huku na mama yake akiona. Yadhbahu auladahunna wa hum yandhuruhun, wakiwaangalia watoto wao wale kina mama wanachinjwa mbele zao. Ile hali ilikuwa ikahuzunisha sana wana wa Bani Israili. Basi wana wa Bani Israili akichinjwa mtoto wa kiume, wa kike anachwa hai, akichinjwa wa kiume, wa kike anachwa hai. Imeenda hivyo takriban miaka kadhaa. Na sasa katika mwaka ambao walikuwa hawachinjwi watoto wa kiume, hapa alizaliwa Sayyiduna Harun ibn Imran ibn Mathan. Na katika mwaka ambao wanachinjwa watoto wa kike, katika mwaka ambao wanachinjwa watoto, hapa alikuja akazaliwa Musa. Mwaka ambao hawachinjwi watoto alizaliwa Harun. Mwaka ambao wanachinjwa watoto, hapa alizaliwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Sasa siku hii ambapo mtoto huyu ameshazaliwa, askari alikuwepo chini ya mlango wa kina Nabiyullahi Musa. Askari anayashuhudia yote ambayo yanatendeka pale. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka hijabu maalum kwa yule askari hina wulidat, pale alipokuwa huyu mama mzazi anataka kuzaa. Wakati sasa mama yule anajifungua mtoto yule akajifungua vizuri pasina askari kufahamu, pale moja kwa moja kujifungua, akamuingiza mtoto wake yule katika tabut, akamuingiza katika sanduku, alafu akamfunika na sanduku hili lilikuwa ni tanuri la moto maalum kwa kazi hiyo. Askari akapata kufahamu kwamba kumbe mule ndani ameshazaliwa mtoto, kwa sababu hakuwa anaonesha tena dalili za yule mwanamke kama ni mjamzito. Askari wakaingia ndani wakamwambia yule mwanamke, aina walad, aina waladaki, yuko wapi mtoto wako? Anasema tayari wameshapita maskari, washamchukua mtoto yule, washamchinja zamani kabla ya nyinyi kufika hapa. Wale wakawa ile imani haikuwapa, kwa sababu ni askari gani na sisi tulikuwepo mlangoni hapa. Wakaanza kusachi ndani kila sehemu kumtafuta mtoto alipofichwa. Wakiwa wanazunguka zunguka, mara askari mmoja akalipata tanuri liko sehemu limetulia peke yake na likiwa limefunikwa, akawa na wasiwasi askari yule kwamba mtoto huenda akawa yuko ndani yake lile tanuri. Basi askari akasogea mpaka katika lile tanuri. Alipofika akitaka kulifungua, faauqadu ala dhalika tabuta an-nar, Mwenyezi Mungu akawasha kutoka katika ule moto, katika lile tabut, moto mkubwa kweli kweli, moto ambao ulimfanya yule askari arudi nyuma. Na katika kipindi kile cha jua kali, watu kuwasha moto inakuwa ni muhali kweli kweli, kwa sababu jua kali, na vipi mtu ndani ya nyumba yake atawasha moto? Basi yule askari akarudi akamwambia yule mwanamke, mama yake Sayyiduna Musa, unawasha moto katika nyumba yako katika joto kali kama hili? Atuqadu ala baitiki narun tahta shamsu lamiatin, unawasha moto katika nyumba yako wakati kuna jua kali nje. We mwanamke kweli utakuwa umeshtushwa na akili yako. Wale maskari wakatoka, bibi yule mama yake Sayyidina Musa akawa na wasiwasi, huenda mtoto wake tayari ameshaungua moto. Akifika anampata mtoto wake yupo analia. Mara ikatoka sauti, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Mara nasikia sauti au haina, yani tukampa kumjuza, tukamjuza bibi huyu mama yake Sayyiduna Musa, an ardhi, mnyonyeshe mtoto wako, mnyonyeshe. Lakini fa idha khifti alayhi, ukiwa una wasiwasi sana juu ya mtoto yako, juu ya mtoto wako huyo, fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, kampeleke katika maji. Yam yani bahari ambayo inazunguka pale. Fa alqihi fil yam, kamtupe baharini. Wala takhafi, lakini tunachokutaka usihofie, wala tahzani, wala usihuzunike.
Jambo moja tu, inna radduhu ilayki, tunakuahidi tutamrejesha mtoto wako kwako mwenyewe. Wajailuhu minal mursalin, tena kubwa zaidi tutamfanya mtoto wako kuwa ni miongoni mwa mitume. Allahu akbar. Inna wa'da Allahi haqqun, wa'di wa Mwenyezi Mungu ni ukweli. Angalia, aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Hebu kuweni wenye kutekeleza zile ahadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa ahadi zile atakuja kuwauliza watu. Huyu bibi Mari, huyu bibi ambaye alikuwa ni mama yake Isa, hakutajwa jina lake kamili likajulikanwa, lakini mama yake Isa akaona bora mtoto wake amchukue, alqihu fil yammi. Anasema bibi huyu, fa alqaitu fil yammi, nikampeleka katika maji mtoto wangu nikamtupa pale, nikamwacha na lile tabuti liende mpaka litakapofika katika safari yake. Wakati linakwenda tabuti lile linakwenda, mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faltaqatahu alu fir'aun, lile tabut likaja likaokotwa na watu wa Firaun, lile sanduku lililokuwa linapigwa na mawimbi ya maji, Allah Subhanahu wa Ta'ala kalipeleka kule kule kwa maadui wa watu, kwa maadui wa wana wa Bani Israili. Manake Waqibti ni maadui, hawawapendi wana wa Bani Israili, wanawatumisha katika kazi zote. Sasa Mwenyezi Mungu wakalipeleka kule kule, faltaqatahu ahlu Firaun. Sasa watu wa Firaun waliokuwa wamezunguka zunguka pale katika ile sehemu ambapo maji yanafika, wakaliona tabut kwa mbali. Na nani aliliona? Imraatul Aziz au imraatu Firaun. Hebu nileteni lile, arsiluni, nileteni lile pale lile. Mara likaletwa mbele yake, akiangalia kuna mtoto mzuri. Faalqaha alaihi mahabba, Mwenyezi Mungu akamtupia katika macho yake mwanamke huyu kumpenda mtoto yule, akampenda kweli kweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema kule, idh auhaina ila ummika ma yuha an qdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lak wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na tukawapa wao mapenzi kutoka kwetu. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini, macho yao yakatulia kwako. Basi Firauni akapata taarifa hizo kwamba tayari kuna adui ameshakuja, kuliyakuna lahum aduwwan wa hazana, nenda huko Musa, nenda, tunakupeleka huko huko kwa hao watu ili wewe uende ukae adui kwao na uwatie huzuni kweli kweli. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, kwa sababu Firaun, Haman ambaye alikuwa ni waziri wake na jeshi lake wote walikuwa ni wenye makosa. Sasa nenda Musa, tunakupeleka makusudi ili kuna lengo kwa tunataka baadaye ukalifanye mbele yao, kwa sababu tunamuona ameshakuwa anatakaburan wa inkaran wa inaban jidda. Huyo Firauni amekuwa anachupa mipaka, sasa ameingia katika mipaka yangu mimi ambayo sitaki mwingine afike. Tunakupeleka wewe mtu, manake Musa. Firauni akaja, nimesikia kaokotwa mtoto huko nje, uktuluhu, muweni huyo mtoto, auliwe sasa hivi, kama wa kiume muweni, kama mtoto wa kike mwacheni, atakuwa ni mmoja miongoni mwa khadima katika watumwa wetu hapa katika hawa wanawake wa humu ndani. Akaambiwa ni mwanamme, basi muweni, nimesema, nimetoa amri mimi, muweni. Mwanamke akatoa sauti, nani huyo? Asia bintu Muzahim, na huyu ndio tunamzungumza. Waqalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'na au nattakhidhahu walada. Unataka kumuua? Qurratu aini li wa lak, huyu mtoto sisi Mwenyezi Mungu akutujalia mtoto Farao, lakini huyu mtoto atakuwa ni kitulizo cha macho yangu na macho yako. Qurratu aini li wa lak. Angalia mwanamke ndio anazungumza, la taktuluhu, usimuue, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, mtoto huyu huenda akatufaa kwa jambo moja au jingine, na huenda tukamchukua mtoto huyu akawa ni mtoto wetu, usimuue. Wahum la yashkurun, hawajui chochote. Firauni pale pale akakubali. Naam, mwanamke anapotaka jambo lake basi kweli anafanya. Mwanamke akisha kuamua kusatisfy kwa ajili ya kitu, basi hana uwezo mwingine yeyote kuja kumwingilia. Waraa kullu adhimin imraa Behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mwanamume ambaye anaonekana yeye ni jabari, yeye ni mtu ambaye shakhsia inda nnas, basi nyuma yake kuna mwanamke. Angalia Firaun, basi kwa vile kampenda mama wa nyumba hii, malkia wa nyumba hii, sitamuua tena. Katulia Firauni, hakuwa tena na ubabe kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke anapotoa amri zake, wallahi zinakuwa juu, mpaka Mtume alishindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi katika nyumba ya Bibi Hafsa, akaambua na Bibi Hafsa, wallahi unanuka, unanuka kinywa Muhammad, nakuomba toka. Mtume akatoka akaenda kwa Bibi Aisha. Anafika kwa Bibi Aisha, anasikia maneno yale yale aliyosikia kwa Bibi Hafsa, unanuka kinywa. Anasema labda itakuwa ni asali iliyokula kwa Maria al-Qibti, itakuwa ni asali ya kule iliyokunywa. Akasema unaona, umekunywa masali huko kwa mwanamke mwingine, tunakukataza usile tena asali, alafu unakuja huku usinywe asali, alafu huku ndo maji unapokujia. Akasema wallahi, kwanza sasa nimejiharamishia kula asali. Angalia wanawake hawa. Mwenyezi Mungu akamshushia, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, unaharamisha vipi kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakuhalalishia kwako? Tabtaghi marudhata azwajik, ina maana unaridhika na radhi za wake zako, matakwa ya wake zako ndio yanakupelekea huko. Wallahu ghafurur rahim, tunakutaka ufanye msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Angalia mwanamke alivyomteka huyu Firauni pale pale, la takutulu, simue huyu, asa an yanfa'ana, anaweza katufaa, au natakhidhahu walada, au tukamchukulia kuwa ni mtoto wetu. Wa hum la yashurun, hawajui lolote. Firauni sasa akawa anamchukua yule mtoto anaishi naye katika nyumba, hajui maskini ya Mungu kama yule mtoto ndiye atakayekuja kuwa adui wa kwake yeye binafsi. Na alipokuja kuwa adui alimwambia vipi? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ulifanya ulichokifanya na ukafanya na tena uadui ukaua, alafu kumbuka ulivyokuwa katika makafiri Musa. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, nilifanya kweli hayo, lakini wakati ule nilikuwa bado nimepotea. Mwenyezi Mungu ameshaniongoza katika njia sahihi. Huyu ni Nabiiullah Musa katika wakati wake. Basi huyu mwanamke aliposema maneno yale, Firauni akamwacha, akakaa naye mtoto yule, akawa analia sana. Bibi Asia anakaa na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari Mwenyezi Mungu, alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini idh tamshi ukhtuka fatakulu hal adullukum ala man yakfulu. Sasa siku hiyo wakati yupo mtoto huyu analia sana, waharamna alayhi almaradhi'i min qabl, akarandaranda bibi yule Asia kumtafutia nani atamnyonyesha katika wale wanawake wenye watoto pale. Kila ziwa la mwanamke basi bibi huyu mtoto huyu alikuwa anakataa, kila ziwa la mwanamke alikuwa anakataa, huku mama yake Firauna, mama yake Musa analia sana. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, kikapambauka kifua cha mama yake Musa kikiwa kitupu kweli kweli, hafikirii lengine isipokuwa mtoto wake. In kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Wallahi, kama asingelikuwa katiwa nguvu kifua chake huyu mwanamke, basi angelitoboa siri, lakini Mwenyezi Mungu akamuingiza katika wanawake waumini. Hakuridhika mama huyu akamfuata mtoto wake Maryam, akamwambia njoo. Waqalat li ukhtihi qussi, hebu mfuate, lifuate, lifuate, limeelekea wapi lile bwana? Maana hata sijui limenipotea katika macho yangu, lifuate tafadhali binti yangu. Fabasurat bihi an junubin wa hum la ya'lamu wa hum la yash'urun, akawa kwa mbali huyu binti ambaye ni dada yake Musa akilitizama tizama lile tabuti limeelekea wapi, akajua lilipoelekea, akaenda kumpa mama yake taarifa, kumbe Musa yuko kwa watu wa Firauni. Mama yake akashika kichwa akasema, nishamkosa mtoto wangu. Anasema mama, bado yuko mwanamke anamlea vizuri na anahangaika kumtafuta mwanamke ambaye atamlea, nenda basi kawaambie kama mimi nipo. Basi pale pale dada yake Musa akatoka akaenda akawaambia. Waqalat li ukhti, waqalat, akasema kuambia wale, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, sikwambieni nyumba ambayo huyu mtoto atalelewa atakuwa anapata makazi mazuri na markazi ya kupendeza kule. Wale wakasema tuambie. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'a walitalama anna wa'da Allahi haqq. Pale likarudishwa Mtoto wake akachukuliwa. Sasa Bibi Asia akaongozana na wanawake wengine mpaka kwa huyu mwanamke ambaye ni mamake Musa mwenyewe, akamwambia sasa mnyonyeshe mtoto huyu, nasikia kwako huenda akatulia. Akaanza kunyonya mtoto yule, kweli alitulia kutoka katika kilio kikali alichokuwa akilia kule. Bibi Asia anayatizama yale, akasema wewe tutakuajiri. Angalia mtoto wake mwenyewe Allah amemwahidi atamrejesha, na kubwa zaidi sasa anamlipa kupitia mtoto yule yule, analipwa mama huyu kupitia mtoto wake Nabiyullahi Isa. In kadat latubidi bihi laula arabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Lau angelisema yule mwanamke, angelisema kwamba huyu ni mtoto wangu mimi na kuombeni mniachie mimi tafadhali, angelisema basi kuna jambo lisingelifanyika, lakini akanyamazishwa kimya, moyo wake ukatiwa nguvu asiweze kusema, kwa sababu yeye ni katika wanawake wacha Mungu sana. Bibi Asia akarudi nyumbani kwake, kila siku anampeleka na kurudi naye, anampeleka na kurudi naye. Hali hiyo alifanya kwa muda mpaka mtoto yule akatimiza umri wa kuacha kunyonya. Sasa siku moja wakati Musa anatambaa tambaa kule ndani, mara akaja akaona, akaja akachukuliwa na Firauni. Naam, Firauni akambeba yule mtoto ambaye anaitwa ni Musa. Sasa Musa akakamata katika ndevu za Firauni, ndevu zake akatia vidole vyake, maana ndevu za Firauni amezipinda kidogo huku chini. Musa alitia kidole chake akazivuta, kwa hakika hakuziachia, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa nguvu za ziada Musa, mpaka akamtoa damu katika kidevu chake. Firauni akasema, huyu mtoto itakuwa ndo yule ambaye ameletwa atakuja kuniua. Huyu maadamu anatokea kwa wana Bani Israili ndo huyu huyu, nataka nimuue. Mwanamke akasema, la taktulu, usimuue, huyu ni mtoto, annahu walad, ni mtoto huyu, anafanya anachojisikia. Akasema imtahinuhu, hebu mpeni mtihani, mpeni mtihani, imtahinuhu, mpeni mtihani, msimue kwanza kabla ya kuamua mambo yenu. Akasema haya, tutampa mtihani. Mtihani gani? Anasema mwekeni tende, alafu mwekeni na moto. Akichukua kimoja katika vile tutajua kwamba yeye ni mtoto au mtu mzima. Akichukua moto, basi huyo ni mambo yake ya kitotototo, anachokifanya hapa ni mtoto tu. Akichukua tende, basi mtoto huyo atakuwa ni kweli anataka kuja kukuua baadaye. Pakaekwa tende na moto. Mara Firauni akamwacha Musa aende kufuata kimoja katika vile viwili. Sayyiduna Musa wakati huyu yu mdogo kweli kweli, akasogea mpaka katika vile vitu vilivyowekwa pale. Sasa falamma arada Musa an ya'khudha tamr, sasa Musa alipokuwa anataka kupeleka mkono wake kuchukua tende, fa auha Allahu ilayhi Jibril fa akhadha yadahu min at-tamri ila an-nar. Akashuka Jibril moja kwa moja akaja akaukamata mkono wa Musa kutoka katika tende akapeleka mpaka katika moto. Fa akhadha Musa, akachukua Musa annaru yaakulu, akachukua Musa moto na akala moto. Musa ulimi wake ukaharibika ukakatakata mpaka leo Musa maneno yake si katika maneno ambayo kwa wengine yatafahamika. Akizungumza ana utheuthee katika maneno yake asifahamike vizuri Sayyiduna Musa alayhi salam. Na watu walikuwa kweli akienda kufikisha da'wa basi anazungumza kauli zilizokuwa thabiti, kwa sababu alimuomba Mola wake, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, niondoshee huu uzito uzito, ili fundo lililojifunga katika ulimi wangu liondoshe, yafqahu qawli, zifahamike kauli zangu. Akizungumza maneno ya kawaida watu wanamuona mgumu mgumu tu, hafahamiki, lakini akiingia katika tauhidi ya kuelekeza watu pazuri, maneno yake yananyooka kabisa, watu wanafahamu anachokizungumza. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetaka hayo makusudi, yeye ndio mwenye kuyapanga. Basi Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam akalelewa na Bibi Asia bintu Muzahim, mwanamke mcha Mungu kabisa. Inasemwa siku moja aliingia nani Firauni katika ghurfatu taam, katika chumba cha kula, akawa anakula taratibu, anakula. Mara akapita bibi huyu anayeitwa Bibi Asia bintu Muzahim, akamwambia hal rabbu yaakul, mimi na swala tu nataka nikuulize ewe Firaun, hivi Mola anakula? Hal rabbu yaakul, Mola anakula? Firauni pale pale akaacha vyakula vyote vile, akasema la, Mola hali. Sema basi pengine udhaifu wako ni huo, udhaifu wao pengine ni huo. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam akapata malezi ya kutosha katika nyumba ya Bibi Asia pamoja na Firauni laanatullahi ala Firaun. Na nani alisimama kidete kumlea bibi mtoto huyo alikuwa ni Sayyida Asia binta Muzahim.
Mpaka inasemwa siku moja katika kupitapita yake katika nyumba yake, Bibi Asia akaja akapita katika chumba ambacho akamkuta ndani yake Firauni anakula. Alipoingia wakati ule Firauni amesha kutoka kutangaza kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa. Basi akaenda akamwambia, arabbun yaakulu, hivi Firauni, mimi nina swali nataka nikuulize, hivi Mola anakula? Na tukisema Firaun hii inakuwa ni ismun lakabun ala Misri. Wale wa Misri mara nyingi walikuwa wanalitumia hili jina la Firaun, yani Firaun kamathalu rais, mfano wa rais, kamathali raidun, kamathali qaidun, hawa wote wanakuwa ni Firaun. Lakini katika ardhi ya Misri ukifika lazima utaitwa hivyo, inakuwa ni kilugha manake hayo. Lakini yaliyokuja yakajiri, basi akaitwa Firauni laanatullahi alayhi. Basi arabun yaakulu, hivi Mola anakula? Basi Firauni akatikisika pale akasema la la, hali Mola, na alikuwa na njaa kweli kweli Firauni laanatullah. Basi bibi huyu akamwacha, Bibi Asia akamwacha Firauni. Katika kupita pita saa nyingine Firauni alikimbia na vyakula mpaka chooni. Katika riwaya inasema Firauni alikimbia mpaka chooni na tende zake, akaenda akala chooni. Bibi Asia akaenda mpaka chooni, akafika akamuona Firauni anakula, akamuuliza arabbun yakul, Mola anakula? Firauni tende zote zikamwanguka pale chooni. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutokuzipa ubaya zile tende, anazipa heshima yake zile tende, akazibadilisha kutoka katika hali ya chakula kuwa hali ya mdudu. Yani asili ya tende wenyewe wanasema ni mende, asili ya mende chooni ni tende. Hizi ni katika riwayat ambazo zipo zinaelezwa, asili ya mende ni tende, ndio maana hata majina yao yanashabihiana. Basi Firauni akakimbia mbio kutoka zake chooni, akamwambia kweli Mola hali. Alishindwa rai na mke wake. Mwisho wa siku sasa, kutokamana na kwamba anamfuatilia sana, akamwambia kwamba wewe mwanamke, nitakuchukua nitakutupa gerezani kule. Akatupwa zake gerezani Bibi Asia bintu Muzahim, akaishi kule anapata mateso na askari. Bibi Asia akateswa kweli kweli, baba yake mzazi huku nje akauliwa, na yeye Bibi Asia akaanza kupata adhabu zisizokuwa na kifani. Na wakati gani huwa anapata adhabu hizi? Tayari ule wakati ambao Musa ameshakuwa mkubwa na Musa ameshamfanyia ulinganizi mama yake huyu wa kumlea, lakini kwamba hakuweza kumfahamisha mtu mwingine kwamba tayari ameshalinganiwa na kweli akaijua tauhidi na kwamba Musa ni nabiyullah. Basi bibi huyu akapata adhabu kwelikweli kutoka kwa junuda Firaun, kwa majeshi yaliyokuja nayo Firauni, laanatullahi ala Firaun, wakamwadhibu kwelikweli. Basi siku moja bibi huyu aliinua mikono yake fil mihrab, katika msala, anasema maneno yafuatayo: وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. يا رب نجني من فرعون وعمله، يا رب ابنني بيتا في الجنة، ابنني li baitan fil janna wanajjini min fir'aun, niokoe na huyu Firaun, wanajjini min alqaumi dhalimin, na niokoe mimi kutokamana na watu wake waliokuwa madhalimu wakubwa kama hao. Haikuchukua muda bibi huyu, fafadat ruhuha ila rabbih, ikarudi roho yake ila rabbiha, kurudi kwa Mola wake. Bibi huyu akafariki katika nyumba ya Firauni. Lakini baada ya adhabu kali alizozipata kutoka kwa Firauni, mateso makubwa makubwa, mwanamke huyu hakubadili dini yake. Angalia sasa mwanamke anayeitwa Asia katika kaumu ya sasa, akhiru zaman, nini anakifanya? Nini anakitenda? Anapendeza na tabia zake? Anapendeza na uzuri wake? Au anapendeza tu kwamba yeye anaitwa hivyo ndo hivyo hivyo tu, hataki kufuata zile tabia ambazo alizokuwa nazo huyu mwanamke anaitwa Asia? Basi kama wewe ni Asia, sasa kuanzia leo badili tabia zile ambazo chafu, kaumu haipendezi nazo tabia hizo, Mfuate Bibi Asia. Umeitwa Asia ili upate kupambika miongoni mwa sifa njema alizonazo huyu mwanamke anaitwa Asia. Hakubadili dini yake kwa sababu ya mambo waliokuwa nayo watu ambao hawakutaka kuingia katika dini nzuri. Huyu ni Asia. Vipi kuhusu Khadija binta Khuwailid? Ana mambo gani Bibi Khadija bintu Khuwailid? Na zipi habari zake Bibi Khadija bintu Khuwailid? Tuhudhurie pamoja nami katika habari ya mwanamke huyu anaitwa Khadija bintu Khuwailid, zaujat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tupate kuona mambo ambayo alikuwa nayo mwanamke huyu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.